Leo tunataka kuingia kuwasikiliza Gospel Voice Band, lile group ambalo tulipiga story na meneja kama unakumbuka, na tulipiga naye story tukajua, na akatuelezea kwamba kuna group linaitwa Gospel Voice Band. Leo tutakuwa nao, tutapiga nao story leo mbili tatu, na utawasikia jinsi gani wanavyoimba ili kujiandaa na uzinduzi ule wa albamu yao. Ko kaa tayari ili kuona kile ambacho mimi nakuletea hapa. Ni Amos White na hiyo ni Yode TV.
Hapa tuna waimbaji wa Gospel Voice Band wanaweza kupresent, wanasema kwamba wana uzinduzi hadi tarehe 26. Kwa hiyo tutaweza kuwasikia, tutaweza kuona vitu vyao, vitu vizuri.
Nasema asante, nimekuja kusema asante. Nasema asante, nimekuja kusema asante. Nasema asante, nimekuja kusema asante. Shukurani hizi naomba usipokee Bwana, za kustahili wewe Bwana kila kitu kwangu. Watosha waenea utibu haja ya moyo wangu, wewe Bwana kila kitu kwangu. Pokea shukrani, nimekuja kusema asante. Pokea shukrani, nimekuja kusema asante. Nasema asante, nimekuja kusema asante. Nasema asante, nimekuja kusema oh. Nasema asante, nimekuja kusema asante. Nasema asante, nimekuja kusema asante. Nasema asante.
Hapa tuko na mwimbaji wa Gospel Voice Band. Unaitwa nani?
Ya, mi naitwa Byamungu Celestine.
Huyu ni Byamungu Celeste. Byamungu Celeste ni mwimbaji wa Gospel Voice Band. Hivi Byamungu, una muda gani umeanza kuimba?
Mimi sasa hivi nikihesabu miaka na miaka kama miaka 10 hivi ninaimba. Miaka 10.
Hivi chanzo cha uimbaji wako ulianza lini? Chanzo uimbaji wako umeanza nao lini?
Ya, mi historia fupi kuhusu uimbaji wangu. Ya, kwanza mimi sikuzaliwa ninajua hiki kipaji wala sikuzaliwa ninajua kuimba. Lakini ilifikia kipindi naona dada zangu wanaenda kuimba, mama yangu anaenda kuimba. Mimi nikawa niko busy na masuala ya kucheza mpira sana. Lakini siku moja tu mama akaniambia, leo kama haujaenda kanisani leo chakula huli. Nikasema ngoja niende nisije nikalala njaa leo. Nikaenda kanisani, lakini baada ya kuona waimbaji wanavyoimba watu wadogo, nikasema hamna, na mimi nitaanza kuimba. Nikawa nimeanza. Katika kuimba nikajifunza kupiga mziki, nikajifunza mambo mengi sana kuhusu uimbaji mpaka siku ya leo hii hapa namshukuru Mungu sana.
Ulijisikiaje kipindi kile mama alivyokuambia kwamba hautakula ugali usipoenda kanisani?
Yaani nilisikia vibaya sana, niliona mama ananionea, mama nikamwona kama ni mtu mbaya sana. Lakini leo hii nimegundua kwamba mama alikuwa ni mtu mzuri sana. Alifanya jambo zuri kunihimiza niende kanisani.
Unaweza kuwaambia watazamaji wa Yode TV kitu gani kuhusiana na uimbaji wako?
Ya, kitu cha kuambia watazamaji, uimbaji unapelekwa na mambo mawili muhimu sana, sana sana uimbaji wa gospel unapelekwa na mazoezi na maombi. Bila mazoezi huwezi kuimba, na pia maombi ya kuombea kipaji chako Ni muhimu sana.
Huyu ni Byamungu Celestin, yuko ndani ya Yode TV, anaweza kuongea na watazamaji 1 2 3. Byamungu, kwa sasa hivi unaweza kuambia watazamaji wako wa Yode TV, umeshawahi kurekodi?
Naam, nishawahi kurekodi nyimbo kadhaa.
Sasa hivi unarekodi albamu ngapi?
Mimi na albamu mbili pamoja na hii ambayo tunatarajia kuizindua ni mbili.
Na kini kilicholeta kwenye kini cha leo ambacho kimekuleta hapa Yode TV ni kitu gani? Nataka kuwaambia watu kitu gani?
Ya, kwa siku ya leo nataka kuambia kitu muhimu sana, ni kuhusiana na uzinduzi unaotarajiwa kufanyika siku hiyo. Na nawasa sana watazamaji. Ni uzinduzi ambao tutafanya tarehe 26. Kuna mambo mazuri ambayo tumeandalia watazamaji. Ni mengi mazuri sana ambayo hayaelezeki. Kikubwa tu ni kuambia wafike kwa wingi.
Hii albamu mmeandaa nyimbo ngapi za ambazo mtaweza kuzizindua?
Nyimbo ni nyingi ambazo tutaperform ni chache, lakini sababu ya muda wa siku hiyo. Nyimbo ni nyingi, tunaperform nyimbo tatu.
Hebu tupe kibwagizo kimoja ambacho utaweza kukionyesha ndani ya ukumbi wa uzinduzi.
Nasema asante, nimekuja kusema asante. Nasema asante, nimekuja kusema asante. Bwana, mbali kwa hali ulinikuta tabani, ukanipa tiba maishani thabiti. Umeniweka kwenye uhalisia yangu.
Huyo ni Byamungu, ameweza kutoa vitu vyake. Ameweza kuonyesha kwamba kweli kweli wanaweza. Byamungu, umesema kwamba mnaandaa uzinduzi tarehe 26.
Naam. Naam.
Kuna mambo gani mapya ambayo tutaweza kuona kwenye huo uzinduzi?
Ya, mambo mapya yapo mengi, ni tofauti sana na mauzinduzi mengi ambayo yanafanyikaga hapa nyumbani kwetu. Ni uzinduzi fulani wa tofauti sana. Sitaweza kuelezea yote ambayo yatafanyika pale, lakini nikuombe mtazamaji, siku hiyo isiwe siku ya wewe ikupite. Nikualike tu ufike kwa wingi sana.
Ndugu mtazamaji wa Yode TV, nafikiri unasikia anavyosema ndugu Byamungu. Anasema ukikosa utakuwa umepitwa na mambo mengi. Inatakiwa uchukue kadi uweze kujiunga na huo uzinduzi ambao utakofanyika tarehe 26. Anakuambia kwamba ukikosa basi utakuwa umepitwa na mambo mengi muhimu sana. Kuna lingine ambao unaweza kuliongelea kuhusiana na huo uzinduzi?
Naam. Mambo ni mengi ya kuongea, ni mengi sana. Lakini kikubwa ni naendelea kuasa, sitachoka kukuambia kwamba mtazamaji, fika siku hiyo. Kuna mambo mengi mazuri sana ambayo tunakuandalia. Ni mengi sana mazuri. Uzinduzi wa tofauti sana, tofauti na mambo ambayo tumezoea sana.
Asante sana. Huyu ni mwimbaji mzuri, mwimbaji wa Gospel Voice Band. Ameweza kuambia watazamaji wetu kama unavyomuona ni kwamba anakukaribisha kwenye uzinduzi ambao utakofanyika tarehe 25 mwezi wa pili 2023. Anasema uzinduzi huu utakuwa tofauti kabisa, kutakuwa mambo mapya, mambo mazuri. Kwa hiyo wanakuhitaji uje, na naamini kadi bado zipo, kadi bado zinapatikana.
Naam, kadi zipo.
Kwa hiyo kadi zinapatikana, ukizihitaji piga 0759101602. Kwa hiyo unakaribishwa siku hiyo ya tarehe 25 hadi tarehe 26 ili uweze kuona mambo tofauti, mambo mazuri ambayo yanaandaliwa na Gospel Voice Band. Vipi Byamungu? Nafikiri umeweza kutoa hoja yako kwa watazamaji wako. Kuna wimbo mwingine ambao unaweza kutupresent ambao utaweza kuperform hapo siku hiyo ya uzinduzi?
Na
Hebu tupigie kidogo tuweze tupate uondo, tupate uondo. Watazamaji wetu waweze kupata uondo. Hebu tupigie.
Adonai, Hosanna, hey, wimbo wangu Hosanna, hey, Adonai, Hosanna, oh, wimbo wangu Hosanna, hey.
Weta leo noma.
Wimbo huu kama manukato, wimbo huu kama zaburi ya Daudi. Naomba tu Bwana uzipokee sifa hizi yawe, maana zifahamu na zaidi yanavyokusifu. Naomba tu Bwana uzipokee sifa hizi yawe, hata kama wazifahamu zaidi yanavyokusifu. Za kustahili wewe, za kustahili Yesu, za kustahili wewe, za kustahili Baba.
Kama tunavyosikia huyo ni mwimbaji Byamungu, ameweza kutoa vitu vizuri kama unavyoona hivi, ndio anakuambia ni bado hapa bado. Mambo mazuri yatakuwepo siku ya uzinduzi. Kwa hiyo unakaribishwa uweze kuona mambo mazuri mazuri. Ndugu Byamungu, wewe ni mwimbaji mzuri sana. Mwimbaji mzuri, naona mambo ni mazuri. Hivi nani mwalimu wako wa Gospel Voice Band? Au mwenyewe unatunga au vipi? Nyimbo hizo ambazo unazoimba wewe mwenyewe ni mtunzi au labda unaweza kutuambiaje bwana?
Naam, naam. Katika swala la utunzi, mi natunga ndio, lakini kuna mwalimu ambaye anatupeleka kwenye Gospel Voice Band, ambaye mwalimu mwenyewe anaitwa Goodson Peter, ni mwalimu anayetupeleka katika kazi hii.
Asante sana watazamaji wetu wa Yode TV, kama unavyomsikia ndugu Byamungu Celestin ni mwimbaji mzuri, amesema yeye ni mtunzi, lakini mtunzi mkubwa ni ndugu Goodson Peter. Kuna jambo la mwisho ambao unaweza kuwaambia watazamaji wetu?
La kuambia ni kwamba tu tunafanya yote ni kazi ya Mungu na tunawezeshwa na neema yake Mungu. Na wakaribisheni sana wapendwa katika Bwana siku hiyo ya uzinduzi. Mambo ni mazuri sana, tuje tusapotiane katika kazi hii. Naam.
Asante sana, asante sana. Hii ni Yode TV. Imeweza kuwaletea waimbaji wazuri. Leo tulikuwa na ndugu Byamungu, ameweza kusema mawili matatu, na tumeweza kuwa na dada Kashindi Celestin, mwimbaji mzuri sana. Mmeweza kuona vitu vyake, na hapa amesema kwamba bado, lakini mkifika siku ya uzinduzi tutaweza kuona vitu vizuri zaidi ya hapa.
Wimbo huu kama zaburi ya Daudi, naomba tu Bwana uzipokee sifa hizi yawe, hata kama wazifahamu na zaidi yanavyokusifu. Naomba tu Bwana uzipokee sifa hizi yawe,